Ni tarehe 29 mwezi wa 7 2024. Mtazamaji wa Bieshine TV, hujambo na karibu kwenye Sport Highlight. Jina langu ni Salum Abubakar. Klabu ya Yanga ya waua kikatili Kaizer Chiefs na kutoa ubingwa wa Toyota Cup. Ally Kamwe atoa thank you kwa wananchi huko Jangwani. Wana Lunyasi Simba Sport Club waendeleza ubabe katika jiji la Ismailia. Kwingineko, joto la michuano ya kimataifa ya klabu Afrika lazidi kupanda. Vilabu mbalimbali vyaendelea kusajili kuimarisha vikosi vyao. Wydad Casablanca yatangaza hali ya hatari. Hii ni baada ya kunasa sahihi ya mchezaji kutoka Ligi 1 ya Ufaransa na sahihi ya beki kisiki wa Morocco. Karibu tuweze kuziangazia taarifa hizo na nyinginezo tulizokuandalia kutoka katika idara ya michezo hapa Bieshine TV. Klabu ya Yanga imefanikiwa kutoa ubingwa wa Toyota Cup katika mchezo uliochezwa hapo jana dhidi ya Kaizer Chiefs katika uwanja wa Free State Afrika Kusini. Magoli ya Dube, Aziz Ki na Mzize yalifanya Yanga kuibuka mshindi katika mchezo huo na kuwa mabingwa wa michuano hiyo, huku nyota wa klabu hiyo Stephane Aziz Ki kuibuka nyota wa mchezo huo. Yanga waliutawala mchezo huo na kuibuka na ushindi wa mabao 4, jambo ambalo lilimwacha mdomo wazi aliyekuwa kocha wa klabu hiyo ambaye kwa sasa ni kocha wa Kaizer Chiefs Nasreddine Nabi. Yanga watarejea hii leo kutoka Afrika Kusini, na taarifa za ndani za klabu hiyo zinaeleza kuwa watafanya paredi la kombe hilo pindi tu watakaporejea nchini. Tukisalia kwa wananchi, aliyekuwa meneja wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo Ali Shabani Kamwe usiku wa kuamkia hii leo ameandika barua ya kujiuzulu nafasi hiyo baada ya kuitumikia kwa mafanikio. Kamwe alianza kazi Yanga Septemba 25 mwaka 2022 mpaka Julai 28, 2024 na kuhudumu katika nafasi hiyo kwa misimu miwili. Sasa tuelekee katika jiji la Ismailia nchini Misri ambako klabu ya Wana Lunyasi imeweka kambi. Klabu ya Simba imeendelea kung'ara katika maandalizi ya msimu mpya huko Misri baada ya kushinda mchezo wake wa pili dhidi ya Telecom Egypt ya Ismailia. Simba walitokea nyuma kwa kusawazisha baada ya kufungwa goli la mapema na wapinzani wao na kufanya matokeo ya jumla kuwa magoli 2-1. Mabao ya Simba yaliwekwa nyavuni na Valentino Mashaka pamoja na Ladack Chasambi. Baada ya mchezo huo, wawili hao walizungumzia hali ya mchezo ulivyokuwa kwa upande wao hadi kuibuka na ushindi.
Mchezo ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa una pressure sana. Ya, mwalimu alikuwa anataka tu press na tukapress, basi tukafanikiwa kupata ushindi.
Mechi ilikuwa nzuri. Tumeweza kucheza kipindi cha kwanza mpaka tunamaliza kipindi cha kwanza tulikuwa tunaongozwa. Ya, kipindi cha pili tukaweza kufanya comeback ya goli 2. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi nzuri ya kipimo.
Simba wapo katika maandalizi ya mwisho ya msimu mpya huko Misri, huku wakijiandaa kurejea nchini hivi karibuni kwa ajili ya sherehe ya Simba Day inayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili. Naye kocha wa klabu hiyo ameeleza maandalizi yao kuwa yako vizuri na kwamba yuko tayari kwa msimu mpya wa 2024-2025.
More minutes in terms of game time for some players. The load quite intense this week in relation to our first week. We're now only 2.5 weeks in. By next week, Thursday, we'd have completed the third week. But of course, already we're traveling back on Tuesday evening.
Tukiachana na taarifa hiyo, tuigeukie michuano ya kimataifa ya Afrika inayotazamiwa kuanza kutimua vumbi wiki kadhaa zijazo. Vilabu mbalimbali vimeendelea kufanya mabadiliko katika vikosi vyao. Aliyekuwa kiungo mkabaji wa klabu ya Simba aliyehudumu kwa nusu msimu Babacar Sarr amejiunga na klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria. Sarr alimalizana na waajiri wake wa zamani Simba na sasa amekwenda kujiunga na aliyekuwa kocha wake wa zamani katika klabu hiyo.
Ya Simba Abdillahi Benchika. Klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco chini ya kocha wake mpya Rulani Mokwena imeendelea kuimarisha kikosi chake. Hii ni baada ya hapo juzi kutangaza usajili wa wachezaji watatu mfululizo. Klabu hiyo imetangaza kumsajili kiungo mshambuliaji aliyekuwa akikipiga katika ligi kuu ya Ufaransa Ligue 1 Hamza Saki akitokea AJ Auxerre. Saki mwenye umri wa miaka 28 amehudumu kwa michezo 181 katika ligi ya Ufaransa na kufanikiwa kufunga mabao 20 kabla ya klabu yake hiyo ya zamani kushuka daraja msimu wa 2022-2023. Hamza Saki pia amewahi kuvichezea vilabu Betis, Ajaccio, Sochaux na Melbourne City ya Australia. Pia Wydad imesajili mabeki wa kimataifa wawili kutoka Morocco. Beki kisiki katika ligi ya Botola ya Morocco Ayman Dairani mwenye umri wa miaka 28 amejiunga na klabu hiyo ya Wydad Casablanca. Dairani anacheza nafasi ya beki wa kati, amejiunga na klabu hiyo akitokea Union Toga ya nchini humo. Pia imemsajili beki Nabiri Mamok mwenye umri wa miaka 26 kutoka Anorthosis Famagusta kwa mkataba wa miaka miwili. Mpaka sasa klabu hiyo imeingiza maingizo mapya 8 katika kikosi chake, huku kukiwa na tetesi huenda ikawasajili Bonga Nzungu kutoka Renioni na Aziz Ki kutoka Yanga. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Disc Times la nchini Morocco. Hii ni Sport Highlights na mimi ni Salum Abubakar.
Bieshine TV. All you want.
Tukiendelea na taarifa za usajili barani Afrika, klabu ya Simba itakayoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika ipo mbioni kumsajili golikipa wa Horoya FC ya nchini Guinea Musa Kamara mwenye umri wa miaka 25 ili kuziba nafasi ya Ayubu Lakredi aliyepata majeraha hivi karibuni. Ayubu atakaa nje ya uwanja kwa miezi 6, hivyo Simba imechukua hatua za makusudi za kumsajili golikipa huyo wa Horoya ili kuziba nafasi yake. Lakredi ataondolewa kwenye mfumo wa CAF ili kumpisha kipa mpya ili kuepuka kuzidisha idadi ya wachezaji wa kigeni. Simba imepanga kumaliza dili hilo kabla ya Simba Day. Kamara ameidakia klabu ya Horoya katika michezo 23 na kupata clean sheet 11 na kuruhusu magoli 20 katika msimu uliopita. Mchezaji chipukizi kutoka Sol Almere ya Ivory Coast Arafati Doumbia mwenye umri wa miaka 19 amejiunga na CR Belouizdad. Charles Zuru mwenye umri wa miaka 28 amejiunga na Nkana The Devils akitokea Zanaco ya nchini Zambia. Zuru amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo yenye maskani yake Lusaka, Zambia. Skipa huyo kutoka Zanaco alifungia timu yake ya zamani mabao 7 na pasi za mabao 12 katika michezo 34 aliyochezea katika msimu uliopita. Naye beki wa Sol FC ya Ivory Coast Segi Bajo mwenye umri wa miaka 21 amejiunga na MC Alger ya Algeria kwa mkataba wa miaka 5. Ni hayo tu leo katika spoti. Endelea kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali ikiwemo Kisinia episodi ya kwanza inaendelea kulindima huko YouTube. Mpaka hapo nafika tamati katika Sport Highlight siku hii ya leo. Naitwa Salum Abubakar, tukutane tena wakati mwingine.